Kwenye PM Sports News hii leo, Rais Samia wataka Simba kufanya vizuri katika robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Failuna ashika nafasi ya 7 katika Milano Marathon. Na kimataifa, kocha wa Liverpool Jurgen Klopp asema bado yupo sana ndani ya klabu hiyo ya kule Anfield. Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PM Sports News, na kubwa zaidi tunakuletea taarifa nyingi za kimichezo sehemu mbalimbali ambazo zimetokea kutwa nzima ya hii leo. Nami naitwa Juma Idi. Tunaanza na taarifa zetu za michezo kwa taarifa ambayo inayohusu klabu ya Simba, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amepongeza Simba Sports kwa kuingia robo fainali na kuitaka ifanye vizuri zaidi hata kuingia nusu fainali na ikiwezekana pia katika ligi hiyo ya mabingwa kufika fainali na hatimaye kuleta kombe hapa nyumbani. Akifikisha salamu hizo za rais, msemaji mkuu kabisa wa serikali Gerson Msigwa ameongeza kuwa Simba imeonyesha kiwango kikubwa na inatia matumaini kuelekea katika safari hiyo ya robo fainali. Hapa Gerson Msigwa wakati akipokea Simba.
Mheshimiwa Rais anawapongeza sana Simba kwa kufanikiwa kuingia robo fainali. Anaamini kwamba mtafanya vizuri katika robo fainali ili muweze kufuzu kwenda kucheza nusu fainali na ikiwezekana tupate ubingwa katika ligi hii ambayo inaendelea ya CAF. Kwa hiyo kila laheri, nawapongeza sana wachezaji, mmepambana kwa kweli. Siku zote tunasema mpira una matokeo matatu: kufunga, kufungwa, kudraw. Lakini Na alafu kuna kufuzu.
Na kufuzu robo finali.
Sasa Ahmed Ally anaongeza kuna kufuzu robo fainali. Sasa sisi tumefuzu robo fainali, lakini kwa kweli ukiangalia mchezo kati ya Simba na Raja Casablanca mtaona jinsi wachezaji wetu walivyocheza kwa kiwango cha juu.
Kwa upande mwingine, mlinzi wa kushoto wa klabu hiyo Gadiel Michael ameweza pia kuzungumzia zawadi hiyo ambapo imechochea ama imetia morali kwa wachezaji kila inapotoka milioni 5 kutoka kwa Mheshimiwa Rais na kusema aendelee kuwa na moyo huyo. Gadiel Michael hapa.
Sisi kama wachezaji tunafurahi sana kwa hichi mama ambacho anakifanya. Mungu ambariki, aendelee. Hii ni motisha kubwa sana, na kupitia hii basi nafikiri vilabu vyetu vitafika mbali zaidi.
Simba wamemaliza nafasi ya pili katika kundi C la ligi ya klabu bingwa barani Afrika nyuma ya vinara timu ya Raja Casablanca na wanakwenda katika hatua inayofuata ya robo fainali. Lakini pia wapinzani wao ama watani wao wa jadi klabu ya Yanga wakitokea kule Lubumbashi Kongo kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya TP Mazembe mwishoni pia mwa juma lililopita, nao wamewasili hii leo kutoka kule Kongo, na kama kawaida lazima kutakuwa na milioni 5 zile za Mama Samia wakikabidhiwa baada ya ushindi huo. Tuondoke huko twende katika taarifa nyingine, mtazamaji wa PMTV, katika PM Sports News, ambapo ligi ya TFF chini ya umri wa miaka 17 inatarajiwa kuanza Aprili 28 katika kituo cha ufundi cha TFF Kigamboni na cha JMK Park hapa jijini Dar es Salaam. Taarifa ambayo imetolewa na shirikisho hilo imesema kwamba usahili wa wachezaji utafanyika kwa siku mbili za Jumamosi Aprili 8 na Jumapili ya Aprili 9 kwa mwaka huu. Timu ambazo zinatakiwa kufika katika usahili huo ni pamoja na EF kutoka kule Mbeya, KMC ya Dar es Salaam, Transcamp ya Dar es Salaam, African Sports kutoka Tanga, Ruvu Shooting ya Pwani, Simba Sports ya Zadaa pamoja na Pan Africa ya Dar es Salaam na Mbeya Kwanza kutoka kule jijini Mbeya. Timu ambazo zinatakiwa kufika Jumapili katika usaili mwingine ni pamoja na klabu ya Yanga chini ya umri wa miaka 17, kuna Green Warriors, African Lyon, Azam FC, Singida Big Stars kutoka kule Singida, JKT Tanzania, Karume Youth Center na JMK Park kuweza kujisajili siku ya Jumapili kwa mashindano hayo ya vijana chini ya umri wa miaka 17. Kumbuka mabingwa watetezi wa michuano hiyo ya vijana chini ya umri wa miaka 17 ni klabu ya Azam FC ambao walichukua katika msimu uliopita. Haya ndio maendeleo ya soka, ligi za vijana pia zikipewa kipaumbele na TFF. Tukiachana na taarifa hiyo, tugeukie katika riadha, mtazamaji wa PM Sports News, ambapo taarifa nyingine ni kwamba mwanariadha wa kimataifa Tanzania Failuna Abdi Matanga ameshika nafasi ya 7 katika mashindano ya Milano Marathon ambayo yamefanyika mwishoni mwa juma lililopita kule nchini Italia. Na Failuna ambaye alitwaa tuzo ya mwanariadha bora wa kike kwa mwaka 2022, tuzo ambazo zilitolewa mwezi uliopita na Baraza ya Michezo Tanzania BMT.
Alitumia saa 2 na dakika 32 na sekunde 54 kuweza kumaliza nafasi hiyo ya saba, lakini Mkenya Cherop Sharoni Jemutai yeye alishika nafasi ya kwanza kabisa kwa kutumia saa 2 dakika 26 na sekunde 13. Kama unavyofahamu, wa Kenya kwa kukimbiza upepo ama kufukuza upepo wanaongoza katika wanariadha wa Afrika na wakati mwingine hata Afrika Mashariki hapa wakitupita kila wakati. Tuende kimataifa katika PM Sports News ambapo moja kwa moja pale Anfield ambapo Jurgen Klopp, kocha wa Liverpool, amesema kwamba bado ni meneja wa klabu hiyo kwa sababu siku za nyuma lakini si kiwango cha sasa ambacho anakionyesha. Yupo ubora wake wa miaka ya nyuma ndio ambao unamweka sasa katika klabu ya Liverpool. Brendan Rodgers pamoja na Graham Potter walifutwa kazi Jumapili iliyopita, hii ikimaanisha kuwa mameneja 12 katika Premier League wamefukuzwa kazi katika msimu huu. Je, Klopp anafuata? Lakini anaipangua hiyo kwa kutoa taarifa hiyo kuelekea katika mchezo wake dhidi ya Chelsea siku ya Jumanne, ambapo Liverpool wako katika hatari ya kumaliza ligi vibaya zaidi katika msimu huu, ikiwa ni matokeo mabaya katika msimu ambao Klopp ameweza kuwepo katika klabu hiyo ya Liverpool takriban miaka 7 mpaka hivi sasa. Klopp amesema kile ambacho anakifanya kipindi cha nyuma ama amekifanya kipindi cha nyuma ndicho ambacho kinamweka Liverpool kwa hivi sasa, si matokeo ya kipindi hiki. Klopp mwenye umri wa miaka 55 ameisaidia Liverpool kushinda taji la ligi kuu ya soka nchini Uingereza katika msimu wa 2019 2020, lakini pia akichukua Champions League pia katika kipindi kama hiko ama ligi ya mabingwa barani Ulaya, taji hilo pia likiwa pale Anfield. Na miaka hii 7 amesema mpaka hivi sasa amejifunza mengi kuelekea katika kuitetea klabu hiyo kurudi tena katika ubora wake wa soka pale nchini England pamoja na barani Ulaya kwa ujumla. Tugeukie katika taarifa zingine ambapo kule nchini Ufaransa Lionel Messi alipokelewa na miruzi kutoka kwa mashabiki wa PSG kabla ya kushindwa kwa mara 7 mfululizo kwa msimu hapa wakiwa ugenini kwa timu ya Lyon. Mwargentina huyo anayehusishwa na Barcelona wakati wa dirisha la kiangazi, kandarasi yake itakapoisha, ameshuhudia timu yake ikiondoshwa mara mbili pia katika 16 bora ya ligi ya mabingwa barani Ulaya katika msimu huu hapa ambao unamalizika. Miruzi pia ilisikika huku jina lake likitangazwa kabla ya mchezo huo, ingawa baadhi ya mashabiki waliimba kama jina lake la kuweza kumuunga mkono shujaa huyo wa kombe la dunia na timu ya taifa ya Argentina. Mshambuliaji wa Lyon Bradley Barcola alifunga bao pekee kwa timu ya Lyon wakizamisha PSG, lakini pia katika mchezo huo PSG waliweza kuzomewa na mashabiki wao kutokana na performance isiyoeleweka. Tugeukia katika mchezo wa mpira wa kikapu kule nchini Marekani ambapo New York Knicks ilishinda Washington Wizards kwa vikapu 118 kwa 109 na kuwa timu ya hivi punde kuweza kujijongea ama kwenda kukata tiketi ya kufuzu michezo ile ya playoff katika hatua ya mtoano. Alikuwa ni Quentin Grimes pamoja na Jalen Brunson, kila mmoja alifunga pointi 27 na kuwapa Knicks ushindi wa 4 mfululizo katika michezo ya NBA. Lakini msimu wa kawaida wa NBA wenyewe utakamilika Aprili 9 na mechi za playoff kuanzia Aprili 15 ambapo anapatikana bingwa kutoka ukanda wa mashariki na magharibi wakikutana katika hii michezo ya playoff. Ikishamalizika katika zile kanda wanatafuta mshindi wa magharibi na mashariki. Baada ya hapo inapigwa playoff ambayo inampata bingwa wa msimu wa NBA kule nchini Marekani. Na tuhitimishe katika mchezo wa mbio za langalanga. Waandalizi wa mashindano ya Australian Grand Prix ya Australia wameahidi kufanya uchunguzi baada ya mashabiki kuvamia uwanja huo kabla mbio za Jumapili na kukamilika rasmi. Kanda za video zilionyesha kwamba kundi kubwa la umati wa watu takriban 131,000 wakiminyana kupitia vizuizi au kupanda karibu kabisa na ile barabara ambapo magari yamekuwa yakipita kwa kasi ya ajabu. Lakini bodi ya usimamizi wa mchezo huo FIA ilisema kwamba tukio hilo ni uvunjaji mkubwa wa kanuni za kimichezo. Na katika mchezo huo ama katika mbio hizo, Max Verstappen wa Red Bull ndiye ambaye aliibuka kinara akishinda taji hilo kule katika ile park ya Albert ya michuano hiyo ya langalanga, wakina Lewis Hamilton, Fernando Alonso wakiambulia patupu katika mashindano hayo ya Australian Grand Prix. Sijui itakuwaje kule Saudi, katika Saudi Arabia. Nafikiri ndo mashindano ambayo yanafuata ya Saudi Arabia Grand Prix. Itakuwaje kama Red Bull wataendelea kutamba ama Mercedes watachukua pia?
Ngoja tuone, ni wakati mzuri sana wa kuchuana kati ya madereva wa Mercedes pamoja na Red Bull. Inakuwa ni mchuano mkali, wakina Lewis Hamilton wakikubali kabisa msimu huu sio wa kwao, na hapo namuona Verstappen akichukua kwa upande wa Red Bull. Basi mtazamaji wa PMTV katika PM Sports News, hapo tunafikia tamati, lakini kama kawaida katika video yetu ya leo unaambiwa ni bora wote tukose. Angalia kituko hiki hapa cha huyu defender akimzuia mshambuliaji, lakini mwisho wa siku, kwani hata mshambuliaji aliona goli? Hakuliona goli. Hebu iangalie.
Nope.
Ya, wakati anakwenda kufunga akaamua na yeye atoe na lile goli lenyewe basi afunge tu hewa. Kwa ndo hivyo, haya anatokea, fitna zipo katika michezo pia. Fitna zipo. Sasa ile goli limeng'olewa. Je, yale magoli makubwa kabisa watu wanaweza wakatoa mtu asifunge, lakini hii hapa ni vile vigoli vidogo dogo vya hata sio katika dogo, ukicheza gombania goli kuna vile unaweka vijiwe vile vigoli vya hatua mbili tatu. Kwa ndo michezo kama hiyo. Nikwambie tu endelea kutazama PMTV katika YouTube channel yetu hapa kwa PMTV Tanzania, lakini pia mitandao ya kijamii usikose kutufuatilia kwa jina la PMTV TZ. Mimi sina la ziada, nikutakie tu utazamaji mwema, vipindi vingi tu vya burudani pamoja na michezo, lakini pia kuna zile makala za storyteller, unakuwa unaburudika katika PMTV. Sina la ziada, nikwambie tu bye bye.